هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Mwenyezi Mungu ametufunza kwamba dunia hii lau kama watu hawazuiani maovu, hawazuiani machafu, hawaambizani, basi dunia ingeharibika. Kwa hiyo lazima watu waambizane, lazima tuzihusie nafsi zetu, na Uislamu umetufundisha usikum wa nafsi bitaqwallah, kwamba kuanzia mzungumzaji ajihusie yeye mwenyewe, lakini awahusie waliokuwa mbele yake. Na kubwa katika mambo ambayo ni muhimu sana, ukiona jamii ambayo hakuna kuamrisha mema na kukataza maovu, ujue jamii hii inaelekea kufa, ni mayit. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Muhammad, mtaamrisha mema na mtakataza maovu, wa illa, kama hamtofanya hivyo, basi mtatawalishwa mtu muovu ambaye kisha mtaomba dua zenu hazitoitikiwa. Matokeo ya jamii ambayo haina wazee wanaweza kusema no, hapana, haina wazee wa kukemea, haina viongozi wa kukemea, haina mashehe wa kukemea, ni mayit, imekufa. Matokeo yake ni kungojea sasa asimame dhalim awaongoze. Kisha Mungu anasema kupitia Mtume, wakati huo mtaomba dua zenu hazitojibiwa, kwa sababu hamkuamrisha mema na kukataza maovu. Jamii inapoingiliwa na fitna, mnaweza mkadhani kwamba mna makundi mawili, kumbe kawaida ya fitna katika jamii kuna makundi matatu. Kuna kundi A na kuna kundi B na kuna kundi ambalo liko katikati baina ya A na B. Na hivyo ndio mujtama wa Madina ulivyokuwa. Na mahala popote penye fitna hutokea kundi la tatu ambalo liko katikati, na waliyadhu billah linaweza kuwa kubwa kuliko makundi yote. Lenyewe liko kulia na kushoto, na linatumia fursa ya mpasuko wa kijamii kunufaika maslahi binafsi. Qur'ani inasema hawa watu wakiambiwa waende vitani na Mtume, wanasema hali zao si nzuri, wanatoa nyudhuru. Wakiambiwa na makafiri tuwe pamoja, vile vile wanaonyesha tuko baina baina. Lakini Qur'ani inasema pindi Waislamu wakishinda wanasema alam nakun ma'akum, sisi hatukuwa na nyinyi, kwani tulikuwa pamoja sisi? Sisi tuko pamoja, tumepambana pamoja. Sasa jamii ikiwa katika mazingira kama haya, ni mpasuko mbaya ambao unaweza kuleta fitna na kufa kwa jamii. Mwenyezi Mungu anasema laula dafu Allahi nnasa ba'dahum bi ba'dhin, lau kama si Mungu kuwa anawazuia watu baadhi yao kwa watu kwa wao, anawakinga watu baadhi yao kwa baadhi, lau kama si hivyo Mwenyezi Mungu anafanya, lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu,